Mustakabali wa kisiasa wa Rais Cyril Ramaphosa umeingia mashakani leo Ijumaa, huku wananchi wa Afrika Kusini wakijiuliza iwapo atabakia madarakani au kujiuzulu, kufuatia tuhuma za kuficha wizi uliotokea katika shamba lake. Jana Alhamis kulikuwa na uvumi kwamba rais huyo mwenye umri wa miaka 70 anakaribia kujiuzulu, lakini kufikia leo asubuhi hali ilionekana kubadilika huku washirika wake wakimuomba kuendelea kupambana. Chama tawala cha African National Congress ANC kilikuwa kinatarajiwa kufanya kikao cha dharura cha bodi yake ya kufanya maamuzi saa 4 asubuhi majira ya huko, kujadili mzozo huu ambao ulizidisha migawanyiko ndani ya chama. Ramaphosa amekuwa akikabiliwa na shutuma kali tangu mwezi Juni, wakati mkuu wa zamani wa idara ya ujasusi alipowasilisha malalamiko kwa polisi, akidai kuwa Ramaphosa alificha pesa taslimu katika shamba lake huko kaskazini mashariki mwa nchi. Hata hivyo, Ramaphosa alikanusha kufanya makosa yoyote.